Wekundu wa Msimbazi, timu yako ndani ya Tunisia, mchezo wa marejeano dhidi ya CS Sfaxien, mmoja kati ya mchezo ambao mnaenda mkiwa mna matumaini ambao mliyapata katika mchezo wa kwanza katika dimba la Benjamin William Mkapa. Ukiangalia Simba yako na safari ya mchezo wa marejeano unaiona vipi?
Simba tunategemea atafanya vizuri kwa sababu tayari aliondoka na confidence. Kaondoka akiwa anaongoza ligi, kaondoka akiwa amechukua pointi zote 6 Dar es Salaam. Ile ni confidence kubwa sana. Kwa hiyo mechi ya kule lolote linaweza katokea. Ama Simba akashinda au akapata sare. Ndio mechi ambayo naiona ya Jumapili. Na ni mechi ya Jumapili itakuwa ni nyepesi zaidi kwa sababu kwanza itakuwa haina mashabiki. Mechi za Waarabu kukuwa na mashabiki inakuwa ni issue kubwa sana. Ukiangalia hata mechi iliyopita sisi tulijifunga. Ile mechi tulicheza na Constantine, tulianza kujifunga, ikaanza kututoa kwenye key. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba mechi ambazo Waarabu ambazo hazina washabiki ni mechi ambazo Simba unampa nafasi ya kufanya vizuri zaidi kuliko mechi ambazo zina mashabiki. Sio timu ya Simba tu, timu yoyote ukienda kucheza bila mashabiki inakupa wakati mzuri zaidi wa kufanya vizuri zaidi. Yeah.
Kwa wana Simba tunaelewa kwamba mataifa ya Kiarabu ya wenzetu huwa anakuwaje fitina zao. Nadhani mmejipanga vipi wana Simba kila mkiangalia ndani ya Tunisia? Tunaelewa shida zinakuwaga vipi kulingana na mchezo wa kwanza kilichotokea katika dimba la Benjamin William Mkapa. Zile tuhuma ambazo zilikuwa mmetuhumiwa mashabiki wa Simba kuwafanyia mashabiki wa timu ambao walikuwa ni wageni wenu.
Kwanza Simba ni mzoefu wa mechi kubwa kama zile. Simba amecheza na watu wakubwa, amecheza na National, amecheza na Wydad, amecheza na Raja Casablanca, timu kubwa barani Afrika ambazo zinaingiza washabiki wengi. Lakini Simba kwa hatetereki, akiwa hata away anapata sare. Kwa hiyo ni mechi ambayo hii ni nyepesi kwetu. Kwanza yule sio size yetu. Simba ni timu kubwa, si timu namba 7 kwa ubora barani Afrika. Anaenda kukutana na mtu karibu sio 30 na ngapi. Ni timu kubwa, ndio wao wenyewe wanajua wanaenda kukutana na timu kubwa. Kwa hiyo tunatarajia mechi ya Jumapili itakuwa na ushindani, lakini Simba atashinda. Hasa sababu kubwa namba 1, kutokuwa na washabiki. Washabiki wanaweza kutoka kwenye key, na kutoka kwenye njia kabisa. Lakini mechi ya kesho kutwa tunategemea washabiki kwa sababu watakuwa hawapo. Simba anaweza akashinda ama akatoa sare. Kwa hiyo hesabu za Simba ziko pale pale. Dar es Salaam kupata pointi 9, bahati mbaya tulishapata 6, bahati nzuri tulishapata 6, tunasubiri 3, na kule kama tutashinda Simba anaweza kaongoza hata kundi. Yeah.
Mchezo wa Dar es Salaam unamalizika, kocha wa Sfaxien anasema ya kwamba kwa kilichotokea Dar es Salaam wanakwenda kulipiza nyumbani kwao. Pressure iko vipi kuelekea hicho na kile alichokisema kocha wao?
Uwezo. Simba wachezaji wake wana uwezo mkubwa. Simba watu hawajajua. Simba anaenda kwenye mechi zile na vitu viwili. Anaenda kwanza na jina, pili anaenda na uzoefu wa mechi kama zile. Wale hawana jina Afrika na hawana uzoefu, yaani uzoefu wao wanaamua kuchukua ubingwa wale. Lakini ukisema uzoefu wa kuingia mara nyingi kwenye robo finali, Simba nahisi ndo anaongoza. Kwa Simba mashindano haya akashazoea. Sababu kila mwaka kila mwaka kila mwaka. Kwa hiyo ni mzoefu wa hizi mechi. Mechi kama hizo zinamsumbuaga sana Yanga, kwa sababu Yanga si mzoefu wa mechi kubwa kama zile. Mbaya zaidi Yanga ukiangalia alikaa karibu miaka 25 haja kushiriki, akaja kashiriki juzi. Lakini Simba ni mzoefu wa mechi hizo, yeye kaenda karibu mara 6 zaidi mfululizo. Kwa hiyo ni mechi ambayo hata figisu zao ni vitu vidogo hivyo. Ni vitu vidogo. Simba kama aliweza kuhimili mechi ya Tripoli Libya, Tripoli ya Libya, aliweza kuhimili kishindo cha wale washabiki walikuwa mpaka wanabembea. Walikuwa ni wengi, watu walikuwa ni wengi, na ni mechi ambayo kule kwa ilihitaji ushindi, lakini Simba aliweza kupata sare. Kwa hiyo Simba ni timu kubwa. Kwa timu nyepesi nyepesi huwezi kupata ushindi pale au sare.
Sio rahisi kupata matokeo ya ushindi katika mataifa ya Kiarabu.
Tena kwa watu walikuwa wamejaa vile, lakini Simba aliweza kumaintain akashinda, na kaja Dar es Salaam akapata ushindi, kule akapata sare, hapa akapata ushindi. Kwa hiyo mechi ya Jumapili ni mechi ambayo Simba yeye mwenyewe tu ashindwe, lakini mechi ambayo iko wazi ya Simba kuwa na pointi 9 akicheza nje ya Dar es Salaam. Yeah.
Kuongezeka kwa Elie Mpanzu, unaona kutaongeza kitu katika mchezo wa marejeano?
Ndio, Elia ana kitu kikubwa sana. Elia ni wakati tu unasubiriwa. Akianza kuzoeana na wenzake atafanya mambo makubwa, sababu tumemwona hata mechi ambazo kwa anaanza ana kitu kikubwa. Tuna hata mechi iliyoisha alikuwa anaonyesha kitu kikubwa ambacho kwa mchezaji ambaye ni mpya akionyesha vile ujue ni mtu ambaye anahitaji mwendo. Kwa hiyo akipata mwendo timu itashinda. Alafu tukumbuke mwalimu wa Simba ni mtu ambaye amekuja ndani ya Simba akiwa na falsafa. Zile falsafa zake zinaibeba Simba mpaka sasa hivi. Mfano, Simba ana wachezaji 14 wapya, mwalimu mpya. Ukiangalia hatukutegemea kwamba Simba atakuja kuongoza ligi. Hatukutegemea kwamba Simba atafanya vizuri. Wapi? Kwenye mechi za kimataifa. Maana ana wachezaji wapya, mwalimu ni mpya. Lakini ameweza kuimprove vyote, anafanya vizuri. Mechi za kimataifa anafanya vizuri, kwenye ligi anafanya vizuri. Kwa haraka haraka unaweza kusema yeye ndio mzoefu wa hizo mechi. Labda timu ina mwaka au na miaka miwili, lakini sana sana ndio na miezi karibu 6.
Hata sita sasa kama imefika miezi mitatu minne. Kwa hiyo kwa ujumla kocha wa Simba ka improve, kafanya kazi kubwa sana. Na namuona baada ya ligi kuisha atawaniwa na timu nyingi sana barani Afrika. Ni mtu ambaye amekuja kwa muda mfupi na ameonyesha mambo makubwa kwa muda mfupi. Na wachezaji wameweza kuzoeana. Kwa hiyo huyu Elia atakuja kufanya mambo makubwa sana ndani ya Simba kutokana na uwezo tuliouona kwa mechi mbili alizocheza. Na yule ili umfaidi ni mechi za kimataifa ndio utamfaidi zaidi. Ni mechi ambayo inahitaji kupishana, mechi ambazo za kupishana ndio utamuona uzuri wake, kwa sababu ana uwezo wa kucontrol, uwezo wa kuondoka na mpira, na uwezo kutoa assist na kufunga vile vile, na kujaribu kufunga akiwa hata mbali. Ni mchezaji ambaye anaonekana kwamba ana kitu kikubwa ambacho kitaisaidia Simba hasa akiungana na hao waliopo. Yeah.
Michezo miwili ya kimataifa katika uwanja wa Mkapa, mashabiki wa Simba mlikuwa mnatoka uwanjani kwa Mkapa mkiwa mna furaha ya kushinda, lakini mnatoka mna mashaka kwa jinsi ambavyo timu yenu ilicheza michezo hiyo. Mchezo dhidi ya Bravos, nakumbuka tulizungumza mchungaji, kwa sababu ukafurahia vile ambavyo mmeshinda, lakini shida kubwa ulipata mashaka kwa namna ambavyo Simba iliperform. Lakini mchezo wa pili dhidi ya Constantine Sfaxien, nakumbuka ilikuwa hivyo hivyo. Kwa Mkapa mnatoka, lakini mashabiki wa Simba hamna furaha kwa jinsi yenu timu ilivyocheza. Sasa mnaenda kucheza mchezo wa tatu, ukilinganisha michezo miwili ya nyumbani, mchezo wa tatu ugenini, huku mlikuwa mna mashaka japokuwa mlishinda. Kule mchungaji, naamini kwa mpira wenu ule mnaocheza kwa Mkapa mpenda kutoboa.
Kwanza tuna watu wengine hawajajua Simba anapochezaga nje ya Dar es Salaam ndo anachezaga vizuri sana kuliko hata Dar es Salaam. Ila Dar es Salaam kinachoamua ni matokeo, lakini kwenye pitch Simba anachezaga vizuri sana. Ukiangalia ile mechi na Tripoli, Simba alicheza vizuri sana. Ukiangalia hata mechi ile tuliocheza na Constantine, Simba alicheza vizuri sana. Ni makosa ya kwetu sisi ndio iliyosababisha tukapoteza ile pambano. Ndio utagundua kwamba Simba akicheza nje ya nchi anacheza vizuri kuliko akiwa Dar es Salaam. Yaani sisi tukicheza nje ya nchi tunakuwa na confidence kwa ukubwa tulionao wa timu namba 7 kwa ubora Afrika kwamba tukwenda kwa wasiwasi. Ila sisi wenyewe tu ndio tunafikia hatua tunajifunga. Makosa hadharani ya sisi wenyewe kujifunga ndio yanatunufaisha timu pinzani. Lakini Simba anapocheza nje ya nchi anacheza vizuri zaidi. Simba anapocheza Dar es Salaam anacheza hovyo lakini anapata matokeo. Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo Simba ukimwangalia hata mechi nyingi sana hata ambazo anapoteza nje ya nchi anacheza vizuri sana. Ila akicheza Dar es Salaam anacheza hovyo lakini anapata matokeo. Ni vitu viwili vitu tofauti. Na kuna kitu kingine ambacho ndani ya Simba watu wajue. Simba kinachoibeba katika mechi za kimataifa ni uzoefu. Simba hata kama iwe mbovu vipi, uzoefu wake tu. Ligi Simba inaweza kumsumbua si mechi za kimataifa. Maana mechi za kimataifa hajaanza leo, toka miaka hiyo. Mechi za kimataifa Simba anacheza kama akiwa nyumbani. Na hiyo kitu ana confidence kubwa. Wewe angalia watu jana wametumia Tunisia. Yaani kama vile wameenda kucheza Mbeya na Prison. Yaani wanaona kama ni vitu vya kawaida, si pressure. Lakini timu kama Yanga akicheza mechi anakuwa na pressure sana. Lakini Yanga kama ingekuwa imetulia na wachezaji walionao, angeweza kufanya mambo makubwa zaidi, lakini wenyewe wana pressure sana wachezaji wa Yanga.
Kwa mmetoka mko nyumbani.
Mfano kama umeona mechi ya kesho kutwa hapa, Yanga watu shangaa anapoteza. Kwa sababu Yanga hana utulivu. Yanga wachezaji wazuri, ila kilichosumbua Yanga utulivu tu, papara. Yanga wewe niambie Simba, unajua kwamba Simba ni timu kubwa. Angalia mechi zote anaanza kufungwa yeye. Lakini unaona kwa utulivu anakuja anasawazisha na anaongeza. Kwa utulivu anakuja anaongeza na timu inapata ushindi. Na mfano kama Yanga ukianza kuwatangulia goli unawapoteza mazima. Lakini Simba akianza kufunga mechi ya kimataifa, kwanza kwenye jukwaa tunasema mechi tunashinda. Kwa hiyo kwa ujumla ni mechi ambazo Simba Sports Club kwa miaka yote ambayo naijua mimi, mechi za mataifa hazimsumbui.
Mwadokezea watani zako, nataka kusema kwamba watani zako katika mchezo dhidi ya TP Mazembe katika uwanja wa Mkapa una mashaka nao Young Africans.
Yanga yani narudia tena, Yanga wao ili mechi waweze kuwini ni utulivu tu. Yanga vitu vyote wanavyo. Umeona maana? Wana wachezaji wazuri, wana kasi, lakini ile papara wakifika kwenye eneo la 18 panakuwa na papara sana, watu watulii. Tena mwalimu wa Yanga angekuwa ananisikiliza kwa ushauri wangu, mtu kama Pacome mechi kama zile, ambaye tulia, cheza kwa relax. Hata kwenye ligi waangalie tu, wana papara wakifika pale, wakina huyu wakina Azizi wana papara, hata yule bwana mdogo wanakuwa na papara wakifika eneo lile. Lakini nakwambia hivi, Yanga ungekuwa natulia mechi nyingi sana ungefanya vizuri. Ila papara ukifika kwenye 18, huyu anakimbia huku, huyu anakimbia huku, anakuwa na papara, sio kila mtu anataka afunge. Lakini Simba waangalie mechi kubwa, wanakuwa na utulivu wale ya juu, wanatulia mpaka unajua kuna goli linatafutwa hapa. Lakini Yanga wanapapara speed speed ambazo zina sasa utulivu wa Yanga. Tena hili ndio hata ningekutana na kocha wa Yanga ningemwambia wajaribu kuwa na utulivu. Mechi hata Mazembe wangeshinda goli nyingi tu. Utulivu tu. Mimi nikwambia kuna mechi ambayo Yanga alicheza na wale Belouizdad Dar es Salaam. Mwalimu wa Yanga anaona aliwaambia kitu kama hicho.
Utulivu. Umeona utulivu. Hata mechi ambayo cheza na National Hilal, utulivu ulikuwepo. Walifungwa goli wakatulia wakapata goli. Sasa kwa mwalimu namuona kwamba mwalimu ni mtu wa papara. Yaani wachezaji wanakuwa na papara. Utulivu kwa Yanga ni timu nzuri na inaweza kufanya mambo makubwa, lakini shida papara, hawana utulivu.
Utabiri wako katika mchezo wa Simba wa ugenini, Sfaxien dhidi ya Simba, lakini pia kwa upande wa watani zako Young Africans dhidi ya TP Mazembe, ni upi mchungaji?
Mechi ya Simba ni mechi iko open. Yoyote yule anaweza akashinda, hasa yule akiwa nyumbani. Ila Simba yeye aingie kwa kutafuta ushindi na ushindi anaweza akaupata. Lakini mechi iko open, yoyote yule wale jamaa anaweza akashinda kwa kulipiza kisasi au Simba anaweza akashinda wakatoa sare. Ni mechi ambayo iko open, haieleweki. Hata mechi ya kesho kutwa ni fainali ya Yanga na Mazembe. Mechi ni fainali ile. Wachezaji wa Yanga kama kweli wanahitaji sana utulivu. Unajua tunaambia utulivu, utulivu ndio unaoleta ushindi. Papara ndio ile unasema mtu kagongesha mwamba, mtu mseme wa kufunga kakosa, ndio hiyo. Yanga inahitajika mechi ya kesho kutwa apate utulivu, anashinda. Na Yanga swala ile angeendelea na utulivu hata mechi ya kimataifa za nje ya Dar es Salaam angeweza kushinda. Ila Yanga kinachosumbua hawana utulivu wanapofika eneo la box la kufunga. Wanakuwa na papara sana utulivu. Na ndio maana Simba wanasema wanapewa magoli ya penalty. Unajua kwa sababu gani? Simba wanatulia, wanaingia pale kwenye eneo la box, inafikia tu mtu anampatua kwa utulivu. Sio umeona mpaka Yanga ni eneo lile lina papara, Mzinzi anataka huku Pacome anataka, akiingia yule Mzambia yule nani yule Msonda naye anahangaika mara anaenda hivi si nani. Kwa hiyo Yanga ile inasumbua kitu kikubwa tu ni utulivu. Ndio maana kocha wa Simba hata wakifungwa goli anaambia tulieni, tulieni. Goli linatafutwa, goli linapatikana, au mtu anapatua ndani ya penalty kwa sababu ya utulivu, goli linapatikana.